Mimi bwana, nimepata taarifa na nimeona, lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wangu wa Simba. Wachezaji walioacha, wachezaji wale asilimia kubwa tukuwa nao tokea dirisha dogo, wengine mpaka dirisha kubwa. Nimemwona Balua, nimemwona Chamou Karaboue, nimemuona nani Budo Mutale, nimemwona Omari Omari, Pinpin Camara na Nabi Kamara. Mchezaji ambaye tumemaliza na ligi nadhani Nabi Kamara, lakini Pinpin Camara toka dirisha dogo alikuwa na injury, kwa hiyo akasajiliwa golikipa Kasari. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu niseme tu wachezaji wale wametufanyia mema waliotukuka, kuna sehemu wametusaidia na wao vile vile tumewasaidia kwa sababu tumeona Budo sasa hivi kwa timu nzuri, Balua baada ya kuonekana kwenye Simba ameenda kwenye timu nzuri na wachezaji wengine. Kwa hiyo si tuseme tu pale walipotutumikia kwa upande wetu kunatosha, ila nafasi zao wamechukuliwa na watu sahihi kama Pinpin Camara, nimeona dirisha dogo baada ya kuwa injury kachukuliwa Kasari, Kasari kafanya kazi iliyotukuka, golikipa bado yupo, lakini Nabi Kamara nadhani ameshindwa kujitetea kwenye nafasi yake. Kwa hiyo mwalimu Steve Barker kamwona atoshi, kamwacha. Kwa hiyo mimi katika ile sina doubt, niwapongeze viongozi wangu.
Ni sahihi kuachwa kwa Musa Pinpin Camara?
Sahihi kabisa, sahihi kwa upande wangu ni sahihi. Ni golikipa mzuri kwa nafasi yake, kipindi yuko kwetu kuna kazi kaifanya. Kaifanya na katusaidia mambo mengi Simba na kazi aliyoifanya mzuri, lakini baada ya yeye kupata injury nadhani akaja Kasari. Kasari naye kwa nafasi yake kacheza dirisha dogo, kaweka rekodi. Kaweka rekodi. Ana clean sheet nadhani 16, lakini kaja kwenye dirisha dogo, lakini katufanya tumechukua muungano, katufanya tumechukua federation ambao tulikuwa tuna zaidi ya miaka 4 5 tumechukua. Kwa hiyo hata Kasari naye golikipa mzuri, big up sana kwake. Mimi niwaambie viongozi kama wana imani na Kasari wakibaki naye sina doubt hata kidogo. Kama kuna mwingine watamtafuta naye sina doubt, lakini mimi upande wangu Kasari anatosha kubaki kwenye nafasi hiyo.
Shabani, mlikuwa mnashikilia leo juu juu msimu uliopita katika dirisha dogo, Kasari alivyokuwa mambo anayafanya uwanjani, wengi wao mkasema bora Camara arejee, lakini wana Simba Sports Club leo hii taarifa imetoka, Kasari amebaki, Camara anaondoka.
Ujue kwenye mpira kuna washabiki tofauti. Kwa hiyo mimi siwezi kumzungumzia mwingine, lakini mimi sijawahi kuona ubaya wa Kasari. Binafsi yangu nizungumze ukweli. Nafuatilia sana Simba kila inapocheza. Yaani siku inacheza Simba, Simba inakuwa mbele kuliko hata siku yangu ile, kwa sababu kama ni chakula na kitu kingine. Kwa hiyo mimi nafuatilia Simba, najua umuhimu wa Kasari na ubora wa Kasari. Sasa siwezi kumzungumzia mwingine ambaye anamuona Kasari sio bora, kwa sababu kuna watu walishahukumu hapa. Kuna wachezaji walikuwa hawaamini, mwisho wa siku leo wafalme. Sawa. Sasa hata hayo mimi nadhani Kasari watu watakuja kumuelewa. Mimi siona makosa ya Kasari. Kosa la Kasari mtu kimuuliza atakwambia mechi yetu dhidi ya Pamba alipanga faulu akaenda akafungwa. Lakini hata Camara kuna makosa mangapi kayafanya? Camara kuna mechi ya dabi ya Simba na Yanga katoa mpira, karudisha mpira ambao ulishatoka, karudisha ndani, tumefungwa goli na Yanga. Na ile mechi iliisha na goli hilo moja. Lakini mbona watu hawasemi? Lakini kuna makosa mengi, lakini sisi hatukumhukumu kwa sababu tumejua na ndo ajali kazini, kama vile Diarra anapofungwa magoli ya kizembe, lakini watu mpaka leo wanamuamini Diarra ni golikipa wao mzuri. Kwa hiyo mimi niseme tu hayo yote watu wanaosema acha waseme, mwisho wa siku kila mtu aheshimu nafasi ya mtu. Naheshimu mwalimu Steve Barker na benchi lake la ufundi limeamini kwamba Kasari atabeba Simba mabegani, na mimi niko pamoja na wao inshallah.
Simba wasajili golikipa mwingine kama mgeni.
Nafasi za magolikipa zinakuwa tatu. Kwa hiyo katika nafasi za wageni golikipa anakuwa mmoja. Kasari akiwepo akisajili na magolikipa wa ndani wengine, kwa sababu tumeona Yakubu Sulemani bado ana injury, sijajua wana target gani kuhusu nafasi ya golikipa wa ndani. Wasajili magolikipa wa ndani waje kusaidiana na Kasari, na mimi niwaambie wana Simba Club bingwa tunacheza finali chini ya Kasari. Jibril Kasari. Yaani mimi ni maneno yangu haya leo ya wewe.
Imani naye.
Jibril Kasari golikipa mzuri.
Wanasema analindwa na mabeki Jibril Kasari.
Beki beki kazi yake kulinda kwanza, wanajua maana ya beki.
wanamsaidia
Beki kazi yake nini? Kupika vitumbua. So kulinda timu yake zifungwe. Kwa nini wanasema anaenda kumlinda golikipa? Ukuta, unapozungumzia ukuta, unaanzia golikipa namba 1 mpaka namba 6. Wote ni mabeki. Uongo au watu hawajui mpira? Huwezi kusema kwamba yeye analindwa na mabeki. Kwani mabeki kazi yao nini? Kuna makosa mangapi wanafanya mabeki goli na anafungwa Kasari na analaumiwa. Kuna magoli mengi Kasari kafungwa kwa sababu ya mabeki. Mbona walaumu mabeki? Wamwache Kasari afanye kazi yake. Mimi niwaambie walimu na viongozi wangu, kama atambakiza Jibril Kasari, Nawapa sauti kubwa sana.
Mnaenjoy lakini
Tena vibaya mno. Mimi nikwambie ukweli, mimi sio mnafiki.
kwa hiyo
Mimi nazungumzia mtu alofanya kazi. Kuna sheria inasema asofanya kazi asile. Kasari katubebesha muungano. Kasari katubebesha federation. Kasari katubebesha ligi kuu Tanzania bara, kasoro kutunyimwa tuna refa. Si ligi ya Tanzania bara tumebeba sababu ya Kasari. Mimi nafsi yangu Simba ndio bingwa wa Tanzania bara ligi kuu.
Camara sio bora.
Camara bora kwa upande wake, kwa nafasi yake. Lakini Kasari naye bora vile vile mwandishi. Lazima unielewe. Usitake kugonganisha waya. Mimi najua nyinyi waandishi waga mna kawaida ya kutesti mtu. Sasa mimi akili zangu je ziko sawa sawa. Camara wakati wake alikuwa yuko bora. Ila sasa hivi Kasari bora zaidi kwa sababu Kasari ameongezeka. Toka Camara aje tushabeba hata federation. Ngoja ngoja.
Shabani
Toka Camara aje tushabeba hata federation.
Mlifika fainali Shabani ya shirikisho.
mlicheza fainali.
Finali ya shirikisho hata tulibeba kombe
Alikuwa mmoja wa watu waliosaidia kufika fainali.
wote pamoja na wale mabeki ambao walimsaidia kina Chama Lolifondo. Lakini Chama Lolifondo watu hawakumchukia. Huo ndio mpira. Sawa. Saa nyingine Kasari akatubebesha klabu bingwa. Haya watasemaje?
Shabani, kwa maana hiyo thank you ambazo zimetolewa na Simba, tuseme kwamba ndo tayari Simba mnaenda msimu ujao mnaenda kuendelea na kikosi ambacho mlikuwa nacho msimu huu.
Timu yetu ile ni bora. Hata kama mimi na uhakika zile thank you bado. Mimi na uhakika zile thank you bado. Bado darubini zinaangalia kwa sababu bado muda wa wachezaji 40. Labda kuna darubini zinaangalia kwa sababu thank you zile aliyokuwa kwenye kikosi tulichomaliza nacho ligi ni huyo mmoja tu, Nabi Kamara peke yake. Kwa hiyo bado wengine hatujajua. Sawa, tunasikia kuna Ladack Chasambi, kuna nani na sisi atakupelekwa sio wapi. Kwa hiyo thank you ile mimi na uhakika ile bado ina search.
Kwa mtazamo wako ni nani unajua Senke anakupewa?
Mwalimu akipendekeza, sio mimi Shabani. Mimi kazi yangu kuangalia.
Wewe si mwana michezo? Si unaifuatilia Simba?
Naheshimu maamuzi ya mwalimu. Simba mimi kwa binafsi yangu wachezaji wote bora. Kwa sababu wote wakipewa nafasi wanacheza. Kwa hiyo mimi binafsi yangu siwezi kusema hilo. Lakini mwalimu akisema kwamba huyu hanifai, atatoa ataita mwingine. Na kwa sababu huyu mwalimu ndo aliyekuja akasema kuna wachezaji hawastahili kucheza Simba. Wengine uzeni, wengine watoeni mkopo. Na alipoingia yeye walosajiliwa dirisha dogo ambao wametupa manufaa akawapendekeza yeye pamoja na Kasari. Uongo? Hatujafanya vizuri. Kwa nini tusimheshimu mwalimu?
Shabani, mna wings Simba ambazo kila mtu anazungumza kama ni bora, lakini bado wanatajwa wachezaji ambao wanakuja Simba ni mawinga ambao ni hatari. Pengine zile tetesi kwamba kuna wachezaji ambao wanatakiwa na Simba wako kwenye mbioni kuwauza, pengine mnaweza mkafanya biashara ya mchezaji kati ya Oura ama Libasi.
Mfumo wa mwalimu Steve Barker mimi nimeona ni mfumo wa kuhakikisha mafullback hawapi nafasi ya kupumua. Sababu ya mwalimu mimi naona yeye kiu yake mawings. Tuna Elie Mpanzu, tuna Aura, tuna Libasa Gay. Sawa eh? Na tulikuwa na bwa mdogo Chasambi, lakini tuna mtoto mwingine anaitwa Bashiru.
Bashiri.
Wote mawings. Mwalimu bado anataka mawings wengine. Sasa yule mwalimu sijajua, labda saa nyingine kaambiwa kuna mafullback wanapewa hela bure, anataka awaone hiyo hela wanachukua kihalali, kwa sababu iko chumba kilichotoka kwa South Africa, kama ndio kweli tumekichukua watakoa damu.
Keresto.
Wewe si unamwona Libasa ana mbio?
Makigwara.
Huyo ndio wataenda kukoa damu. Hapo hana masiala hata kidogo. Kwa hiyo yule mwalimu mimi nahisi yeye winga ndo anaziamini kuliko yao. Na sisi tu tunaheshimu maamuzi. Unajua kuna walimu wengine wanategemea viungo wengi. Yule mwalimu naona yeye anaona viungo yeye ndo anampa faida. Winga. Kwa hiyo acha atuletee mawinga, na nimesikia winga kutoka South Africa kuna watu wanasema ametuingiza cha kike, ila tuambie kama una pesa huwezi kupata mke mzuri, labda usaidiwe kama vile sadaka.
Taarifa zinaeleza.
Winga.
Yaani mzee aseme tu bwana, mimi mwanangu huyu nimekutunuku Shabani nikupe, una hela.
Winga huyu huyu Makigwara.
Si wametuambia ametuingiza cha kike, lakini Dumbi hajaingizwa cha kike, lakini Ekwa hajaingizwa cha kike, lakini Barakonte hajaingizwa cha kike, sawa eh? Lakini wote wale Magarasa hajaingizwa cha kike, sisi wametuingiza cha kike kwa yule winga. Ligi sinaanza tarehe 14. Tumuone yule winga wetu kama shughuli yake. Tunaenda tarehe 12 na wao eh? Basi tuombe dua inshallah. Hapo yule kiongozi tuliambiwa yuko Chaka. Ameenda kusaka vitu Chaka.
Injinia yote.
Akiibuka kaibuka na nani?
Gilimugisha.
Miguel Girimana. Bigirimana. Gilimugisha sasa sajiliwa. Wewe uweze kuwa una hela ya kuungaunga mwana mpaka umuombe kiongozi wa serikali hapo msajili Gilimugisha hapo ametia B14.
Unamzungumzia Bigirimana wa Ulaya.
Wa Ulaya Uingereza walivunja mkataba Uingereza, yaani Yanga bwana, supu mbaya. Mnakubali vipi kuongopewa? Mchezaji anakataa ligi ya Uingereza aje Yanga. Na makofi wakapiga.
Aro, kuna neno litaka kunitoka, nadhani serikali kinachukulia hatua.
Shabani.
Hawa watu wa staili gani hao? Leo mchezaji akatae ligi ya Uingereza aje Yanga. Na nyinyi mmeshangilia kabisa, kweli supu mbaya. Leo watu waliaminishwa Mamadou Doumbia akatakiwa Ulaya.
Ayai yule.
Doumbia akatakiwa Ulaya. We mtu Doumbia sura imechoka, mguu utakuwaje? Doumbia akikuangalia sura yake kazeeka, itakuwa mguu.
Shabani, watu wapo mafichoni
Babichoni yani wakiibuka naibuka na kina Buba Japele.
kusaka wachezaji
Shabani, kilele cha Simba Day. Kuna tetesi zinaeleza kwamba Simba Day itachezwa Dar es Salaam ikiwa uzinduzi utafanyika Arusha, uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Taarifa hizo kama ni za kweli, wana Simba mnazipokeaje?
Taarifa hizo nadhani sio rasmi. Simba ni taasisi ambayo ina uongozi wa mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa klabu na management yake yote, lakini ina chombo cha habari kikiongozwa na mwamba chuma kweli kweli, mzee wa kispika Ahmed Ally. Wakati ukifika kutangaziwa, tumeambiwa tarehe 25 tunaenda Ngorongoro. Tunaenda kutalii Ngorongoro na Simba wenyewe wale wa polini wale masimba wale. Kwa hiyo Ngorongoro na tutaenda kupewa utaratibu wa kwamba Simba Day itachezwa wapi. Ila niwaambie wana Simba waandae mzigo wa jezi kutoka kwa tajiri Jayrutty. Jayrutty bwana akatuambia analeta jezi ya hatari sana. Jezi ambayo haina mfano. Na watu washaanza kuedit, lakini Jayrutty kasema jezi yake inatoka, ila angalizo la Jayrutty. Oda zote za bei ya jumla anatoa mwenyewe Jayrutty, wengine wote wahujumu uchumi na matapeli. Usiandikiwe na mtu si njoo Kariakoo natoa pisi 36 au wote matapeli. Ukitaka kutoa oda yako ya jezi, nenda kwenye ofisi za Jayrutty katoe oda. Lakini ukiachilia hiyo Jayrutty, anahitaji ili aweze kununua helikopta au ndege kubwa mwakani. Ndege kubwa mwakani.
za ndani hizi.
Katuambia hivi, ukinunua jezi original yeye ananunua ndege mpya ya kuwaleta Simba ili tufanyie paredi, na hiyo ndege mpya tutaseti sehemu maalum ya bomba la maji machafu.
Fanye paredi.
Tukifika Jangwani ndege inasimama, watu wanashusha mizigo, inashuka kwenye kifusi. Kwa hiyo Jayrutty ili mradi anunue ndege mpya mwana Simba. Nunua jezi original ya Jayrutty, nunua jezi iliyotengenezwa na kampuni ya Diadora. Usinunue jezi ya vichochoroni, na anayenunua jezi ya kichochoroni huyo mhujumu uchumi kwenye klabu ya Simba na hataki maendeleo ya klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo jezi original, kutoa oda, nenda kwa Jayrutty kwenye ofisi zake, na jezi original kabisa nenda kwa Jayrutty au kwenye maduka yaliyokuwa rasmi. Kuna Shaffih Dauda, kuna Mpira Pesa, kwa sababu hata Mpira Pesa tutaweka jezi original. Huwezi kupata jezi kopi kupitia kwenye tawi la Mpira Pesa. Wanachama wa matawi yote, viongozi wa matawi yote wahakikishe jezi original, wanachama wao na mashabiki wao wananunua jezi original kutoka Jayrutty, na tukemee jezi feki kwa maslahi ya klabu ya Simba, tukemee jezi feki kwa maendeleo ya klabu ya Simba.
Mkichukua ngao ya jamii wanasema hampiti tena pale.
Utakuta uwanja.
Huwezi kuchukua ubingwa ukaenda kukamtambia Azam, wewe utakuwa mwehu. Yaani lazima pale tupite, yaani hata tukiwa tumekufa pale tutapita. Hata maiti zetu zitapita. Uchukua ubingwa uende kumtambia Singida Black Star, basi utakuwa mwehu.
Lakini wanasema mkipita pale mtakuta uwanja, mtapata nafasi ya kufanya mambo yenu yale.
Sisi tutapita. Kama wao watakuwa na hasira kujenga uwanja, tutawatakia kila la heri. Lakini pale sisi bwana lazima tupite. Ila pale hilo la tarehe 13, maana tarehe 12 wanakufa vizuri. Kwa mawinga wale beki na ndio yule nani Mwenda amemwacha.
Kuna tetesi bado haijawa rasmi.
Yao kwa sisi yupo yule mzee wa matege kama mbuzi anakojoa. Basi tutakutana tarehe 12.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Nashukuru.